Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mwaluse TV. Hiki ni kipindi ukipendacho kama Mboni ya Jicho Lako. Kipindi ni Maskani na Mwaluse, na kila siku katika kipindi changu hiki cha Maskani tutakuwa unapata washauri mbalimbali masuala ya ndoa na kadhalika leo. Lakini leo hii naye mgeni wangu wa siku nyingi sana. Mgeni huyu ni mchanganuzi, mkufunzi wa masuala ya spoti hapa nchini, na leo amesema kwamba lazima atavalia njuga masuala zima ambalo limekuwa limegonga vichwa vya habari kote nchini. Swali ni kuhusiana na kufungua viwanja vyetu ili mashabiki wao wakifurika ndani ya viwanja ili waanze mchuano kama kawaida. Karibu sana ndani ya studio zetu Bwana Mwadime.
Nashukuru sana mwenzangu Mwaluse.
Umekuwa muda mrefu kweli.
Ni muda mrefu, mara mwisho nimekuwa hapa nadhani wiki iliyopita, si muda mrefu sana vile.
Lakini unajua kwa wale ambao wanapendana sana inakuwa kama mwaka eh?
Ambao amenizoea sana, ni muda mrefu kweli.
Lakini si neno.
Kabisa nashukuru.
Leo hii waziri wa afya Mutahi Kagwe ametangaza kwamba masharti ambayo yalikuwa yamekuweko ya kuzuia watu kukongamana katika ukumbi mbalimbali yametolewa na kuvalia barakoa pia kukatolewa.
Kuvaa barakoa. Mm.
Na unajua kwamba mashabiki ndio huwa wananogesha sana masuala ya spoti na kandanda. Sasa kufungua kwa vitu kama hivyo hapa nchini sasa hivi vitaathiri vipi, aidha kihasi ama tuseme kwamba pengine kichanya, positive ama negative sport kivipi?
Mm. Mpenzi mtazamaji nashukuru sana. Kwa majina kama hukuwa kwa hizo mikutano za mbeleni, kwa majina naitwa Livingstone Mwadime. Mimi ni mkufunzi wa klabu ya ACDS ama timu ya ACDS inayopatikana huko Nairobi.
Ndio.
Huwa ni mchanganuzi wa soka huku nchini na hata ughaibuni pia. Kwa hilo swali mwenzangu, kufunguliwa kwa mashabiki kuingia kwa uwanja alafu pia kuondolewa hiyo masharti ya kuvaa barakoa ni jambo nzuri, kwa sababu ikumbuke kwamba mchezo ni kama tu pia njia ya kuwekeza. Na njia ya kuwekeza inakuja wakati watu wamejaa, watu wengi wanafuatilia kitu kama kitendo kama hicho.
Ndio.
So kama mchezo hiyo mashabiki wameruhusiwa kuja kuingia pale ndani, utapata hizi klabu za Kenya ambazo zilikuwa zimeweza kufifia juu ya kukosa pesa, sasa zitaanza kupata pesa kwa sababu ya kuuza zile tiketi zile, mtu aje aingie pale ndani watazame mpira.
Ndio.
Sasa zile pesa zenye walikuwa hawapati ile wakati wa corona, sasa watakuwa wanazipata, kumaanisha hizo timu zitapata pesa za kununua mipira, kuongeza wachezaji, kulipa wakufunzi, kulipa hiyo bodi yao yote ya timu huko.
Ndio.
So unaona itainua mpira kwa kiwango kidogo, si japokuwa si sana vile, lakini itaongeza kwa kiwango kidogo kulingana na venye ilikuwa kama mwaka uliopita ama ule mwingine wakati wa corona.
Naam, pia vile vile unajua michezo pia ilikuwa haikuwa inaruhusiwa katika shule zetu za msingi na upili kuendelea. Je, unadhani pengine kufunguliwa rasmi sasa kunaonyesha kwamba wanafunzi watakuwa uwanjani kucheza mpira na kadhalika? Je, wanafunzi pengine kama mkufunzi mwenyewe, unajua wewe ni mkufunzi, walikuwa wameathirika. Je, unadhani kufunguliwa huku kutafanya tena wachangamke tena kwa mara nyingine?
Ya kusema kweli, hiyo kufunguliwa itachangia vikubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia vile visa vimekuwa vya kuchoma shule, wakati mwingi utapata ni juu hakuna ile break. Hakuna hiyo break. Sasa unapata wanafunzi wamekaa pale wamechoka akili, lakini sasa kuleta hizo michezo itazidi kuboresha, itazidi kuondoa zile hizo fikira potofu.
Ndio.
Watu wamekaa sana. Unajua ukifanya kitu kimoja kwa muda mrefu kuna venye itafikia mahali utachoka nacho, ushaona. So ile mkisoma kesho kuna mchezo hivyo, jambo zuri.
Ndio.
Itasaidia mpaka wanafunzi wetu katika akili pia. Unajua wanasema ukipiga mazoezi akili yako pia itakuwa inafanya vyema. Upande wangu mimi, upande wa michezo, mimi kama mkufunzi, hizo michezo zikiwa zinaendelea kule ni nafasi yangu nzuri ya kufika pale kutambua vile vipaji.
Ndio. Ndio, kweli.
Katika hizo michezo nikifika pale nitaangalia mchezaji anapocheza, anaweza fit kwa ile timu yangu.
Kweli.
Naweza sema pale kwa kiungo cha ushambulizi, pale labda ulinzi, kiungo cha kati, naweza fika pale nikaangalia huyu naweza pata mbadala yake pale kwa timu yangu.
Ulinzi, safu ya mbele na nyuma kati
Naweza taka kumchukua, ushaona. Lakini sasa venye haziko hizo michezo, unapata huwezi pata mtu kama juu. Mimi sitakuja nikuangalie tena niseme wewe ni mchezaji wewe unacheza timu.
Lazima umtazame akicheza kweli.
Lazima nikuone ukicheza. So kumaanisha kufunguliwa kwa michezo za shule itasaidia mpaka kufunza hizi hata timu yangu na hizo timu zingine. Michezo zikiwa zikiendelea, aweza kuja pale atafuta talanta moja mbili tatu, kwa sababu hii nchi yetu ya Kenya talanta nyingi ziko zimejificha huko ndani.
Ziimarike zaidi. Ndani mashinani.
Haziko huko nje, ziko huko ndani. Ukienda kwa hizo michezo hapo ndo utapata young talent. Au yani vipaji vidogo vidogo ambao utakuja ukikuze, ambaye pia atakusikiza kwa sababu ni mtu mdogo atakusikiza.
Ambavyo vinachipuka. Kweli.
Si kama hao mwenye ambaye tayari yeye anaona tayari tajriba yake, anaona hawezi niambia kitu, unaona.
Ama tajriba yake. Huwezi kumwajiri kwenye timu yako.
Kuna vile kutakuwa na ni kitu kama
Itakuwa tatizo. Kweli umezungumza swala zuri kwa sababu kufunguliwa huko kutatoa mianya ambayo itafanya wadogo ili waweze kukuzwa pia.
mianya ya kupata wachezaji wadogo wadogo wenye ambao wanaweza kukusikiza pia ya wakuze, kwa sababu unajua pia taaluma si mchezo. Kuna watu ambao tayari washajua.
Si mchezo eh?
Sasa ukija kumwambia hivyo nikwambia mimi najua si hivi ni hivi.
Kabla pengine waziri wa afya kutangaza rasmi kwamba hizo sheria zimeondolewa, mchuano hapa nchini kandanda haswa imekuwa kwaje? Manake tangu corona ije mambo yamekuwa mabaya mabaya, timu zingine ziu wakafukuza wafanyakazi wengine, wachezaji kwa kunradhi, wengine wakapoteza kazi zao, kulipwa kwa duni. Ilikuwa kwaje kwa sasa kabla ya tujaanza pengine msimu?
Kumbuka mwaka 2021 na 20 mwisho mwisho, kuna wachezaji wengi walikuwa washaanza kujiingiza katika bodaboda, hii pikipiki, kupeleka pikipiki, kupeleka abiria huku na huku.
Ndio. Ndio.
Kumaanisha aje? Hiyo corona iliweza kuathiri sana sekta ya mchezo. Wewe mchezaji ambaye alikuwa anafanya kazi ya bodaboda kwa wakati, sasa hii hata kwa venye alikuweko. Unajua mpira ni kitu ambacho inahitaji mazoezi kila kuchao.
Kweli.
Usipopiga mazoezi ule mpira wenye ulikuwa unajua utapungua kwa kiwango kikubwa sana. So hiyo corona iliweza kuathiri sana mpira, na pia kwa mashabiki kwenda kwa mechi na mashabiki, unajua kuna ule mvuto. Unacheza huku kuna mtu anakushabikia kule nje, inakupatia ile moyo, inakupatia ile ari ile ya kujituma zaidi.
Unajipata ile
Lakini unapata mnacheza mpira kule, hakuna mtu anatazama. Ndio kuna watu labda wanatazama kwa manyumbani mwao, lakini hauna ule uhakika kwa kuna mtu anatazama.
ni runinga lakini
Lakini pale nje mtu anakupiga kelele, ile kushangilia ile inakupatia morali, motisha, yani unajituma mpaka unazidi kufanya mazoezi ndo uzidi kuboreka zaidi.
unashangilia, unapatia ile kweli
Lakini kwa sasa vinataregesha kumaanisha kuwa mashabiki watakuwa hivyo, vikwazo vimepunguzwa, watu watakosa, kumaanisha pia soka ya Kenya itapanda juu kidogo, hata kama si sana ni kidogo.
utapanda juu. Naam, hebu angalia jedwali la Kenya likoje sasa hivi. Unadhani timu gani sasa hizi pengine huenda ikachukua kombe? Kwa sababu ukiangalia jedwali la Kenya, ama ni vigumu kubashiri bashiri?
Kwa sasa bado kuna si ngumu kubashiri, lakini kuna farasi kama watatu hivi.
Ndio.
Kuna KCB, kuna Kakamega Homeboyz pia wamekuja.
Wamekuja eh?
So yani kwa sasa hakujakuwa na ile taswira kamili ile nzuri, unaweza sema huyu anaweza chukua, kwa sababu ni mmoja anakuwa juu, mwingine anakuja chini.
Ndio.
Yani wanaenda kubadilishana.
Mabadilisha badilishana.
Kwa sasa bado ni ngumu, lakini bado ligi bado. Alafu unajua venye sasa kwanza mashabiki wamerudi, kuna timu ambazo huwa zinasukumwa na mashabiki. So kumaanisha venye mashabiki wamerejeshwa uwanjani, wanaanza kuja na wapande.
Kweli. Shikilia papo hapo, naenda mapumziko mafupi kidogo, maanake mwelekezi ananiambia ni wakati wetu wa kunywa angalau kopo la maziwa baridi.
Hadi wa sasa ni ngumu.
Tukirejea, kumbuka unatazama Maskani Mwaluse ndani ya runinga hii ya Mwaluse TV. Ondoka usiende mbali.
Well, thank you for your time. How juicy.
Juicy. Niko fiti maze maze niko fiti. Niko fiti. Majamaa na mabenti wako fiti. Juicy fruit, juicy, juicy.
Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Maskani na Mwaluse, kipindi cha ambacho unakipenda sana kama mboni jicho lako eh? Ni runinga ya Mwaluse TV. Naam, kabla ya mapumziko mafupi kakangu, ulikuwa unagusia masuala ya jedwali la nchi la Kenya lilipo na timu gani ambayo unaona kama inachukua, lakini sasa hizi ni vigumu kuona taswira rasmi.
Kenya.
Naam, tutoke hapa nchini tuzamie ughaibuni.
Hebu nipata.
Vita vimekuwepo nchini Ukraine na Urusi. Hadi sasa tumeona kwamba timu kubwa kule Uingereza, timu ya watu wakubwa nazungumzia Chelsea, pata kwamba mmiliki ama meneja wake amefungiwa vitu vingi sana.
Chelsea.
Unadhani vita hivi vimeathiri vipi soka ughaibuni?
Kusema kweli, kama nilivyosema kwa ule mkutano wetu uliopita, visa vya Urusi na Ukraine vimeathiri sana soka ya dunia nzima, si Kenya tu wala si Russia, si Ukraine peke yake, kwa sababu kumbuka kwamba yule mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich ambaye ni Mrusi, anasemekana ni mwandani wa karibu sana wa rais yule wa Urusi Vladimir Putin, kwa sasa ameweza kufungiwa pesa zake zote.
Ndio. Putin. Ndio.
Kumaanishaje? Ile klabu ya Chelsea kwa sasa ni kama haina pesa, kwa sababu inasemekana wamefungiwa, hawawezi nunua, hawawezi ongezea mkataba kwa mchezaji yote, hawawezi uza tiketi.
Haiende.
Kumaanisha kama huko umenunua tiketi ya msimu mzima, kwa sasa huwezi tazama mpira.
Ni vikwazo ambavyo vimewekwa.
Ni vikwazo ambavyo vimewekwa ambavyo vitaathiri sana klabu ya Chelsea, kwa sababu mpira uzunguni pale mashabiki ndio usukume ile timu. Ukisikia timu ikiwa nyumbani, ile home advantage iliyoletwa na mashabiki. Sasa tuseme kama venye sasa Chelsea mashabiki wenye walikuwa wamenunua hizo tiketi za msimu mzima labda ni kama 100, kumaanisha uwanja mzima umejaa watu 100 peke yake wa Chelsea.
Tiketi za kutazama, ndio. 100. Hela zipo.
Si hela zipo, wamefungiwa kuuza hizo tiketi.
Ndio.
Hii imeathiri sana soka kwa sababu hiyo klabu ya Chelsea muda unavyoenda, sijui kama watakuwa wanatoa wapi pesa za kulipa wachezaji, kwa sababu kwa sasa kama bilioni wao huyo mmiliki wao ameweza kufungiwa hizo pesa zao, haizi za klabu. Kwa sasa kweli Chelsea kutabani kuzidi tu, tuombe Mungu vita vipungue, angalau waachiliwe.
Kuwaombea. Vita vipungue angalau, vita vikipoa pengine waachiliwe.
Naam, kipindi chetu ambacho kimepita cha Maskani na Mwaluse ulikuwa unagusia gusia masuala ya kubeba ligi kule Uingereza. Na mwalimu, jedwali la Uingereza liko vipi?
Naam.
Hebu utajie tu kwa haraka haraka timu tano bora hadi sasa ambazo zimeshikilia jedwali la Uingereza liko vipi?
Kwa sasa anayeongoza ligi ni mwana Manchester City akiwa na alama 69 akifuatwa unyo kwa unyo na mwana Liverpool ambaye ako na alama 63. Anayefuata nambari ya tatu ni mwana Chelsea akiwa na alama 56, alafu akifuatwa unyo kwa unyo na timu kubwa, timu ya Arsenal ambaye anafuatwa na mwana Manchester United ambaye anafunga tano bora.
Najua timu yako ni Arsenal, nasema ni timu kubwa.
Ni timu kubwa kweli.
Si kubwa, ni kubwa kwa sababu ni shabiki. Kwa manufaa ya mtazamaji, pengine angetaka kufuatilia haya matangazo na huu utafiti wako wa spoti na uchanganuzi wa spoti kwenye mtandao ya kijamii, unajiita vipi?
Mpenzi mtazamaji, nipate kwenye Facebook at Livingstone Mwadime, Instagram Livingstone Mwadays, Twitter at Livingstone Mwadime, YouTube at Livingstone Mwadime Sports Arena. Fika pale tukaweze kujuzana, tukaweze kupata show zote za sport hapo.
Shukrani kabisa mpenzi mtazamaji kwa muda wako, kwa kutenga muda wako na kufanikisha kwamba kipindi hiki kinavua dafu, kinakuwa kizuri tena sana. Kipindi ni Maskani na Mwaluse na hodha wa leo bado ni mimi Mwaluse Meshak. Piga picha amekuwepo Katarina Oise ambaye amehakikisha kwamba picha hizi zinakujia kwa njia iliyo safi sana. Hongera kwa binti huyo kwa kujitolea kwa kazi hiyo aula. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Studioni nimekuwa naye mgeni.
Livingstone Mwadime.
Hadi siku nyingine, kwa heri mtazamaji.
Alamsiki.